Yanga hawakupi nafasi ya kuwa na kiburi, ni maneno ya mdau mmoja wa michezo hapa Tanzania, ambapo amedai kwamba Yanga wameachana na kiungo mbavu kwelikweli Khalid Aucho kwenye kikosi cha Yanga. Aucho alikuwa kama injini ya timu, pale anapokosekana pengo lake lilionekana na muhimili wa timu unakuwa dhaifu. Yanga wanaenda kuachana na huyu mwamba, pasina shaka Yanga wamepata wa kuziba pengo lake na mtu wa kutimiza majukumu yake hata na zaidi. Kazi iliyokuwa anaifanya Aucho ilikuwa kazi ya kiume, sema ndivyo hivyo, hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Hatimaye ndoa ya Yanga na Aucho imetamatika. Hata hivyo, Aucho bado alikuwa fiti kuendelea kuchezea Yanga, lakini kwa akili ya kawaida unagundua kuwa Yanga wapo makini sana, maana walimleta Abuya kuja kujifunza kwa Aucho na sasa wamemleta Moussa Balla Conte kwa wakati Abuya anafanya mambo makuu pale kati, aendelee kuchukua notes. Kwa mara nyingine tunasema Yanga wameachana na Aucho, lakini kwa tahadhari kubwa sana ambayo ni kuwepo kwa Abuya endapo Conte hataweza kutimiza majukumu yake anapokuwa uwanjani, aliweza kuandika mdau huyo baada ya klabu ya Yanga kuweza kuachana na Khalid Aucho ambaye alikuwa ni kiungo, huku ikidaiwa kwamba Yanga waliweza kutumia akili moja ya kumchukua Duke Abuya ili aweze kujifunza kwa Aucho nini anachokifanya. Baadaye wakaona waachane naye, na baada ya muda fulani ndipo ambapo wamemletea msaidizi wa Duke Abuya ambaye atakuwa anasaidiana kama kutakuwa na shida kwa mmoja wapo, huku wakiwa wamemwacha kwa tahadhari zaidi kama endapo Conte ataweza kushindwa kuhimili vishindo vya ligi au vya mchezo, basi wanaweza kumrudisha muda wowote, kwa kuwa Conte amekuja kama mbadala wa Duke Abuya ambaye yeye aliweza kuja pale kwa ajili ya kujifunza. Kwa mjibu wa mdau huyo, anadai kwamba yeye kitope ambacho ameweza kwamba anachoweza kusema ni kuwa Abuya alikuja kujifunza, hivyo wamemletea Moussa Balla Conte ili aweze kuendelea kuchukua notes kwa ajili ya kuwa fiti zaidi.